I want us to read our Bibles in the book of Second Chronicles chapter 20 and verse 17. The Bible says you don't have to fight in this battle,
Hautapigana katika hii vita,
but stand still
lakini we simama imara na uone wokovu wa Mungu.
and see the salvation of the Lord. Amen.
Amen.
The Bible says, set yourselves, stand ye still, and see the salvation of the Lord.
Biblia inasema wewe jiweke, usimame imara na uone wokovu wa Mungu.
Take your position.
Wewe chukua nafasi yako, wewe mwenyewe jiweke, usimame imara.
Set yourself. Stand still. Those are the two things I want us to focus on.
Hizo ni vitu mbili ambazo nataka tutazamie: kuchukua nafasi yako na kusimama imara.
Taking your position and standing still. That means firm.
Hiyo inamaanisha kuwa thabiti.
That means settled.
Hiyo inamaanisha kuwa umehitimu.
That means grounded.
Inamaanisha kuwa umekita mizizi.
That means established
Inamaanisha kuwa umedhibitika
on the position that you have taken.
katika hiyo nafasi yenye umechukua.
So the Bible says you will not have to fight in this battle,
Biblia inasema wewe usipigane katika hizi vita,
but take your position and stand still.
lakini chukua nafasi yako na usimame imara.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Unshaken and moved.
Ukiwa utetemeki, ukiwa usongeshwi, uchukua nafasi yako na usimame imara katika ile nafasi ambayo umechukua na uone wokovu wa Bwana.
So you take your position and you stand still in that position you have taken and you see the salvation of God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says taking position follows God's instruction.
Biblia inasema chukua nafasi inafuatisha maelekezo za Mungu.
He has already said what he's going to do for them.
Amesema chenye anaenda kufanya kwao, lakini wakati ameshasema,
And now that he has said it, now they are required to take a position.
sasa wanahitaji kuchukua nafasi.
Amen.
Amen.
So the Bible says, you will not have to fight in this battle,
Biblia inasema wewe usipigane katika hizi vita, lakini chukua nafasi yako, simama imara na uone wokovu wa Mungu yu pamoja nawe.
but take your position, stand ye still, and see the salvation of the Lord with you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says in the book of Numbers, chapter 13, verse 1 to verse number 3.
Biblia inasema katika Hesabu 13 ikianza 1 hadi 3.
Amen.
Amen.
In verse 4, the Bible talks about those men from each and every tribe,
Kwa mstari wa 4 inaongelea juu ya majina ya wale wenye wanatoka ni kabila zote.
all the way to verse 16.
Ikienda hadi mstari wa 16.
So they went, they surveyed the land, then they came back.
Walienda wakaipeleleza nchi, wakarudi.
When they came back, they gave a report.
Waliporudi wakapeana ujumbe.
That's what I want us to read.
Hiyo ndio nataka tusome.
Chapter 13, verse 25 to 27.
13:25 hadi 27.
They have come back from surveying the land,
Wametoka kupeleleza nchi na wanapeana ujumbe.
and they give this report. We can read.
Tunaweza soma.
And the Bible says, after they read, they gave the report.
Baada ya kupeana ujumbe,
Now read verse 28 to 29. Now that is now a position they are taking.
hiyo ni nafasi ambayo wanachukua.
The Bible says in verse 30, that is a position.
Hiyo ni nafasi.
Another position in verse number 31, read for us.
Hiyo ni nafasi tena.
It eats up its inhabitants.
Inakula wanaoimiliki.
Somebody's lying, eh?
Mtu anadanganya.
Somebody's lying again that everybody's a giant there.
Kila mtu ni jitu hapo.
Continue. And we were in our own sight as grasshoppers.
Nasi tulikuwa nje kama nzige.
That's a position, isn't it?
Hiyo nafasi.
Unajiona kama?
Kama mapanzi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And so were we, and so we were in their sight.
Sasa tulikuwa tulivyotuona sisi.
I've read the book of 2 Chronicles 20 and verse 17,
Tumesoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 20:17,
where the Bible speaks about Jehoshaphat.
wakati Biblia inaongelea juu ya Yehoshafati.
And we shared that one of the Sundays back then.
Na tulishiriki hiyo Jumapili moja iliyopita.
And the Bible says, after they called upon God
Na Biblia inasema baada ya kuita Mungu na wakafunga na wakatafuta Mungu,
and fasted, after they sought the Lord, God responded and spoke to them.
Mungu akajibu na akawaongelesha.
And God tells them, you will not have to fight in this battle
Na Mungu anawaambia wewe usipigane katika hizi vita,
because you have handed it over to me.
kwa sababu wewe nyinyi mmenipea mimi.
However, take your position and stand still.
Lakini chukua nafasi yenu na msimame imara.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God having spoken requires Us to take a position and stand still.
Mungu baada ya kuongea anahitaji sisi tuchukue nafasi na tusimame imara.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Kwa sababu chenye Mungu amesema inahitaji nafasi zetu, inahitaji msimamo wetu.
Because what God has said requires our position, requires our stand. Amen.
Amen.
In parliament,
Katika bunge na katika siasa, katika umati wa hadhara, na kwa hadhara
in politics, in the public. In public, politicians can say anything.
wanasiasa wanaweza zungumza kitu chochote, ndio chochote, lakini katika bunge
Yeah, anything. But in parliament, they take a position on bills.
wanachukua nafasi kwa misimamo fulani, kwa bills, na zinaletwa mbele zao,
When bills are brought in parliament, then each and every politician
na kila mwanasiasa mbunge anahitaji kuchukua nafasi,
is required to take a position. Either vote aye or nay.
aseme ni kwa upande wa ndio ama hapana.
Amen.
Ndio.
Then there are people who do what we call abstention.
Na kuna watu wenye wanakosekana, wakapo ndio, lakini hawapigi kura,
They are there, yes, but they don't vote. Neither nay or yes.
hawapigi kura ndio ama hapana.
When they do that, that is not a position.
Wakati wanafanya hivyo, hiyo si nafasi, kwa sababu hawasemi ndio ama la.
Because they are neither saying yes nor saying no. And yet, the public depends on them to make a decision on the bills.
Na hatimaye umati unawategemea ili wapate kupitisha zile miswada.
So it doesn't matter how much he speaks out in the public.
Haijalishi anaongea nini kwa umati,
If he cannot take a position in parliament
kama atachukua nafasi katika bunge
and vote on a given bill,
na apige kura kwa mswada fulani,
then he has failed the constituents.
yeye ameangusha eneo bunge lake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Whatever the case, it is required that you take a position on a bill in parliament.
Kitu yoyote, mswada wote inahitajika uchukue nafasi kwa mswada katika bunge.
Amen.
Amen.
You cannot go outside and complain
Huwezi enda nje na uanze kulalamika na wewe mwenyewe haukupiga kura.
and you didn't take a vote. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You can't go outside and celebrate
Huwezi enda nje na usherekee lakini wewe hukupiga kura.
and you didn't take a vote. And I found out God has spoken many times
Na nilikuja kutambua Mungu ameongea mara mingi sana kwa watu wengi.
to many people. And whenever he speaks, he requires them to take a position on what he has said.
Baada ya kuongea anahitaji hao wachukue nafasi kwa kile chenye ameongea.
It can be yes or no.
Inaweza kuwa ndio ama hapana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But you have to take a position.
Lakini lazima uchukue nafasi.
The Bible says, God spoke to Moses, tell the children of Israel, the time has come to cross over into the land of promise.
Biblia inasema Mungu akanena na Musa, ambia wana wa Israeli masaa imewadia ili wapate kwenda ng'ambo ingine.
That was 1 year and 2 months after they left Egypt.
Mwaka mmoja na miezi mbili.
God said the time has come.
Mungu amesema muda umewadia.
Choose leaders from each and every tribe.
Chagua viongozi kutoka kwa kila kabila 12, watume katika nchi ya Kenani ili wapate kupeleleza nchi na walete habari.
12 of them. Send them into the land of Canaan to spy the land and bring a report. Amen.
Amen.
So Moses appointed 12 men.
Musa akachagua wale watu 12 na wawili wao walikuwa Caleb na Yoshua.
And two of them was Caleb and Joshua, one of the 12.
Wawili, mmoja wa 12.
And they went into the land.
Wakaenda nchini, wakaipeleleza nchi kwa siku 40.
They spied that land for 40 days. 40 days.
Siku 40.
40 days.
Siku 40.
That was enough to get a true picture of the land,
Hiyo ilikuwa tosha kuleta mfano sawia kutoka hiyo nchi, kuleta hiyo chakula kutoka hiyo nchi.
to get a feel of the land. And the Bible says they came back with the fruit of the land.
Na Biblia inasema wakarudi wakiwa na matunda ya nchi, na habari iliyopeana ndio kwa ukweli nchi inatiririka na maziwa na asali,
And the report they gave was surely the land flows with milk and honey. And here are the fruits we have brought.
na hapa ndi matunda ambayo tumeleta.
Evidence of the land.
Kila kitu kutoka ile nchi.
Then the Bible says they began now taking stand or position.
Na Biblia inasema sasa wakaanza kuchukua nafasi zao, wakasema ndio, lakini nchi
They said, yeah, but the land is full of giants.
iko na majitu.
The cities are walled.
Hiyo nchi imeshazungukwa na ukuta.
The land eats up its people.
Hiyo nchi inakula walio ndani.
The That is a very special land, isn't it?
Hiyo ni kitu za watu ambao wanaishi.
A land that eats its people. Then the Bible says, if the land eats its people,
Na Biblia inasema kama inakula watu wake, je, kwa nini kuna majitu?
how come they are giants? Are they eating the land or the land is eating them?
Je, wanakula nje ama nchi inawakula?
Amen.
Amen.
Then they say, the cities are walled,
Na wakasema miji zao zimezingirwa na ukuta,
and we saw the sons of Anak there.
na tukaona wana wa Anaki.
The sons of Anak is where Goliath comes from.
Hao wana ni pahali penye Goliathi alitoka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the Bible says, because of that, we are not able to take the land.
Na Biblia inasema kwa sababu ya hii hatuwezi miliki hii nchi.
This is now not a report.
Hii sasa ni habari.
This is now a position they are taking.
Hii si habari, lakini nafasi ambayo wanachukua.
The report they have already given.
Habari wameshapeana.
The land flows with milk and honey.
Hiyo nchi inatiririka na maziwa na asali.
It's a good land.
Ni nchi bora.
And here are the fruits we have brought.
Na haya ndio matunda tumetoa kule.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And then, when they take a position and begin to speak and say, we can't take that land.
Na sasa wakati wanachukua nafasi wakaanza kusema, wanasema hatuwezi miliki hiyo nchi.
We are like grasshoppers.
Sisi ni kama mapanzi.
And that is how the Canaanites saw us.
Na hao ndivyo walivyotuona sisi.
Amen.
Amen.
The Bible says, then Caleb stood up and spoke.
Biblia inasema na Caleb akasimama na akanena.
I want you to understand that taking a position can be personal.
Nataka tuelewe kuchukua nafasi inaweza kuwa ni ya kipekee, inaweza kuwa pia ni ya umati.
It can also be communal. When they are giving the report, they gave the report together.
Wakati wanapeana habari, walipeana habari kwa pamoja.
It was a true report.
Ilikuwa ni habari sawia, ilikuwa ni ya ukweli.
It was accurate. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But when they begin to take position,
Lakini wakati wanaanza kuchukua nafasi, na wale watu 12 wakasema hatuwezi chukua mmiliki, kuna majitu hapo.
and the 10 men said, we can't take it. There are giants there. We saw the sons of Anak.
Tukaona wana wa Anaki, na wakasema miji zimeshazingirwa na ukuta, hiyo nchi inakula watu wanaoimiliki.
When they say the cities are walled, the land eats up its people. And Caleb stood up.
Na Kalebu akasimama, pia mimi niko na upande wangu, pia mimi niko na nafasi yangu.
Say, I also have a stand. I also have a position. I went to the land.
Nilienda katika hiyo nchi, niliona nchi na nafasi yangu, na tunaweza ichukua, lakini nafasi yangu,
I saw the land. And your position is that you can't take it. But my position is that if the Lord is pleased with us, let us go and take it.
kama Mungu amependezwa nasi, wacha tuende na tuimiliki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Your position matters in your walk with God.
Nafasi yako inajalisha katika kutembea kwako na Mungu.
Concerning your family, what is your position?
Kuhusu jamii yako, je, nafasi yako ni gani?
Concerning your marriage, what is your position?
Kuhusu ndoa yako, nafasi yako ni gani?
Concerning your business, what is your position?
Kuhusu biashara zako, nafasi yako ni gani?
Concerning your ministry, what is your position?
Kuhusu huduma yako, nafasi yako ni gani?
Concerning your business, what is your business or your position?
Kuhusu biashara zako, nafasi yako ni gani?
Concerning your career, what is your position?
Kuhusu taaluma yako, nafasi yako ni gani?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is what is happening.
Na kuna kile kinafanyika katika hiyo habari ya watu wote.
General report. Uchumi ni mbaya.
Amen.
Yeah. That is general.
Economy is not good.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is general.
Hiyo ni ya kila mtu.
But what is your position?
Lakini nafasi yako ni gani?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now these men are taking position.
Sasa hao watu wanachukua nafasi yao.
They have grouped as 10 of them.
Wameunganika kwa watu 10 na wanachukua nafasi.
And they have taken a position. And in politics we say
Siasa inasema
that the minority have their say
wachache wako na usemi wao,
and the majority have their way.
lakini wale wengi wako na njia zao.
So the minority have their say
Na wale wachache wako na usemi, lakini wale wengi wako na njia.
and the majority have their way. And these men are 10.
Hawa ni 10.
10.
10.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Out of 12,
Kutokana na 12, hao wameshaungana watu 10.
10 of them have gone down. Amen.
Amen.
And the Bible says, so Caleb spoke up.
Biblia inasema Kalebu akanena.
Let's hear Caleb's report.
Wacha tuone habari ya Caleb.
Verse number 30.
Mstari wa 30.
The Bible says, and Caleb stilled the people before Moses
Biblia inasema Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa na akasema,
and said, let us go up at once
na tupande Amen.
Amen. Let us go up at once
Wacha tupande mara moja na tumiliki,
and possess it, for we are well able to overcome it.
maana tunaweza kushinda bila shaka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He's taking a position also
Anachukua nafasi pia katika hiyo jambo sawia chenye Mungu amenena, chenye Mungu ameahidi.
on the same issue that God has spoken, that God has promised. It means whatever God has purposed for your life,
Inamaanisha chochote chenye Mungu amekusudia ndani ya maisha yako, chenye amekuahidi, chenye amekupangia, ndugu dada, lazima ukuwe na upande wako, lazima uchukue msimamo
whatever God has promised, whatever God has planned for your life, brother, sister, you must have a position. You must take a stand so that whatever happens,
ili chochote kitakachofanyika uko na nafasi, umechukua upande na Mungu ama kinyume na Mungu.
you have a position. You have taken a stand either with God or against God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says, take a position can be personal.
Biblia inasema kuchukua nafasi ni kitu cha kipekee, inaweza kuwa kitu cha watu wote.
It can be communal. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says they took a position by choice.
Biblia inasema wakachukua nafasi kwa chaguo lao.
So the 10 men took their own.
Watu 10 wakachukua yao, Caleb na Yoshua wakachukua msimamo wao.
Caleb and Joshua had their own stand. I understand.
Nataka tufahamu wale wapelelezi 10
The 10 spies took the position of we are not able.
walichukua nafasi ya kuwa hatuwezi.
God said he's giving us the land.
Mungu alisema anatupea hii nchi, ako na pamoja nasi, muda umefika, lakini kulingana na upande wetu hatuwezi.
He's with us. The time has come. But they have taken a position, we are not able. Oh yes.
Bwana asifiwe.
These 10 men were pessimists.
Hawa watu 10
Pessimists.
walikuwa ni watu wa kujipendekeza, wenye wako na kinyume,
People were negative. They see the half-empty glass.
wanaona ile upande wenye hauna maji katika glasi, wanaona shida, wanasema hatuwezi, hatuwezi chukua hii nchi.
They see problems. So they say, we are not able. We can't take this land. Even though God is with us, even though God promised, even though the time has come, but your position determines whether you'll have the promise or not.
Hata kama Mungu ako pamoja nasi, hata kama Mungu aliahidi, hata tunajua muda umefika, lakini nafasi yako inajalisha kama utamiliki hiyo ahadi ama hapana.
Oh, yes.
Ndio.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Your position concerning this matter
Nafasi yako kuhusu hii jambo inajalisha kama utaipata ama hapana.
determines whether you have it or not. Hallelujah.
Haleluya.
God has given us exceeding great and precious promises.
Mungu ametupea vitu tele, ahadi za ubora zaidi.
Oh, yes.
Ndio.
The Bible says he has given us exceeding great and precious promises,
Biblia inasema ametupea zaidi na tele ahadi nyingi, kwa kutokea kwake
that by them we may partake of his divine nature
tukue tunachukua ukuu wake
and overcome the corruption in the world.
na tushinde ufisadi wa ulimwengu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He has given to us exceeding great and precious promises.
Ametupea zile ahadi tele na ni mingi na bora.
Those promises are here in your Bible.
Hizo ahadi ziko ndani ya Biblia yako kuhusu maisha yako, kuhusu familia yako, kuhusu watoto wako, kuhusu mjumba wako, kuhusu ndoa yako, kuhusu biashara zako, kuhusu afya yako, kuhusu taaluma yako.
Concerning your life, concerning your family, concerning your children, concerning your spouse, concerning your marriage, concerning your business, concerning your health, concerning your career. God has given to us exceeding great and precious promises.
Mungu ametupea hizo vitu tele na kubwa na zile ahadi nzuri zaidi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But what you get depends on the position you take.
Lakini chenye wewe unapata inatokana na nafasi yenye utachagua.
Oh yes.
Ndio.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What you get depends on the position that you take.
Chenye unapata inatokana na ile nafasi yenye unachukua na usimame.
And stand. Whatever happens, you've taken a position and you stay there.
Chochote hata mimi itokezee, mimi nimechukua nafasi. Amen.
You stay there.
Na unaishi hapo.
You are not trying.
Wewe ujaribu, unaamini.
You are trusting. So you take a position and you stand there.
Unapochukua nafasi na usimame, ya hiyo nafasi ambayo unachukua
Because the position you are taking is on what God has said.
iko katika kwa kile chenye Mungu amenena, chenye Mungu ameahidi, ambacho muda wako umefika.
What God has promised. Whose time has come. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says they took that position.
Biblia inasema walichukua hiyo nafasi ya kinyume.
Negative. You know, A pessimist, somebody who doesn't see anything positive in things. And
Mtu mwenye hajawahi ona kitu mzuri ndani ya maisha yake.
they see problems.
Wanaona shida, ndio wanaona ile nafasi yenye haina maji katika glesi.
Oh yes. They see the half-empty glass. So that position they took
Hiyo nafasi ambayo walichagua ilileta utofauti,
now made a difference. Because in chapter 13, verse 28 to 29,
kwa sababu mlango 13 28 hadi 29 walichukua hapa ni ile nafasi sawia,
they took the position, they said it. Then in verse 31 to verse 33,
lakini kutokea mstari wa 31 hadi 33 sasa wakasimama upande mwingine.
now they stood on it. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They stood on it.
Wakasimama juu yake, ndio
Oh yes. What the position they have taken, they stood on it.
ya ile nafasi ambayo walikuwa wamechagua, wakasimama juu yake, wakasema
So they say in verse 31, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They are taking a position, they are wameshikilia hapo hapo.
Wamechukua nafasi,
They are insisting. Their position is this.
nafasi yao ni hii.
And so we remain there.
Sasa tunabaki hapa.
Hatubanduki.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says, Caleb also took a position.
Biblia inasema Caleb pia akachukua nafasi yake.
Amen.
Amen.
And he also stood there.
Pia akasimama hapo.
So the 10 men said, the people are strong.
Watu 10 wakasema wao watu wana nguvu kuliko sisi.
The people are strong than us. The cities are walled.
Hizo miji zinazungukwa na ukuta.
The giants are in the land.
Wanafeli wako katika nchi.
We are like grasshoppers.
Sisi ni kama mapanzi.
The land eats the inhabitants.
Na
Reinforce their position.
ili wapate kusimama imara katika nafasi yao.
Caleb and Joshua also took a position.
Caleb na Joshua pia wakachukua nafasi yao.
Therefore, we are able.
Sasa kwao itakuwa tunaweza.
We are able.
Tunaweza.
God says, it is time.
Mungu alisema na wakati umefika.
God says, it is with us.
Mungu alisema na ako pamoja nasi.
God says, the time and the place is now.
Mungu alisema wakati na pahali na ni sasa.
We are able, let's go and take it.
Tunaweza, wacha tuende na tuimiliki.
So they take a position of we are able.
Walichukua nafasi ya tunaweza katika mstari wa 31.
In verse 31, the Bible says, Numbers.
Biblia inasema Hesabu.
The Bible says, and Caleb stilled the people before Moses and said, let us go up at once and possess it, for we are well able to overcome it. That is the position he has taken.
Hiyo ni nafasi ambayo ameshikilia.
Then he also reinforced his position.
Sasa pia akasisitiza nafasi yake, akaisimama juu yake,
He stands on it. And he says in chapter 14,
na anasema katika mlango wa 14
verse 6 to verse 9,
6 hadi 9, Biblia inasema
the Bible says, and Joshua the son of Nun and Caleb the son of Jephunneh, which were of them that searched the land, rent their clothes, they tore their garments, and they spoke unto all the company of the children of Israel, saying, the land which we have passed through to search it is an exceeding good land. That is their position.
hiyo ni nafasi yao,
It is an exceeding good land.
ni nchi njema mno ya ajabu.
And if the Lord delight in us,
Ikiwa Bwana anafurahia,
he will bring us unto this land
atatuingiza katika nchi hii na atupe iwe yetu,
and give it to us, a land that flows with milk and honey.
nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
Do you hear what these men are saying?
Je, wewe unaona chenye wanasema?
They say what the land is, and they begin saying the Lord.
Wanasema nchi iko vipi? Wanaanza kusema Mungu.
In verse 9 again,
Na mstari wa 9 tena,
only rebel not against the Lord,
lakini msiwazi Bwana,
neither fear ye the people of the land,
wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi,
for they are bread for us.
maana wao ni chakula kwetu.
Wow, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They are bread for us.
Hao ni chakula kwetu.
Hallelujah. They are bread for us.
Haleluya. Hao ni chakula kwetu.
They are bread for us.
Hao ni mkate kwetu.
The Bible says, they say again, the land flows with milk and honey.
Biblia inasema, wakasema tena, hiyo nchi inatiririka asali na maziwa,
The people are bread for us.
wale watu ni chakula kwetu.
Their defense is departed from them.
Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa.
Kinga, yes.
Kinga.
Their defense is taken away.
Kinga yao imeondolewa.
Amen.
Amen.
And they say, and the Lord is with us.
Na wanasema naye Bwana yu pamoja nasi, msiogope.
Fear them not. They reinforce their position.
Wanasisitiza nafasi zao na wanasema hizi maneno, hiyo nafasi ambayo tumechukua Kulingana na Mungu,
And saying these things, that the position they have taken, according To God, depending on God,
kuegemea Mungu, sisi tunaweza.
is that we are able an exceeding good land,
Na hiyo ni nchi bora zaidi ya ajabu, ikiwa inatiririka maziwa na asali.
flowing with milk and honey. The Lord is pleased with us.
Mungu amependezwa nasi, atatuingiza katika nchi.
He'll bring us into the land. Don't rebel against the Lord.
Wewe msimuasi Mungu, msiogope watu, hawa ni chakula kwetu.
Don't fear the people. They are bread for us. Their defense is taken away.
Kinga yao imeondolewa na Mungu ako pamoja nasi.
And the Lord is with us. They are enforcing their position.
Wanasisitiza nafasi zao.
So it's one thing to take a position.
Ni vyema kuchukua nafasi.
It is more than that to stand, reinforce your position.
Ni zaidi ya hiyo kusimama na usisitize katika nafasi yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because sometimes the difference, you may have taken a position, then you change it.
Wakati mwingine tofauti ni unaweza chukua nafasi na uibadilishe.
People have done that before.
Watu wamefanya hayo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The other week, I was going for this mission in Nyanza.
Hiyo wiki iliyopita nilikuwa katika hii misheni kule Nyanza.
And I announced it here.
Nilitangaza hapa, nikawaambia pia tunaenda.
And I told them we are going. That day I did not have, I needed like 30,000 shillings.
Hiyo siku nilikuwa nahitaji 30,000.
Because this vehicle uses 10,000 to Kisumu.
Na hii gari natumia 10,000 hadi Kisumu.
So kwenda na kurudi 20,000.
Kwenda na kurudi that 20,000.
Then I was going to operate between Homa Bay and Kisumu.
Na pia kuenda katika Homa Bay na Kisumu.
Around another 6 or 7,000.
Pia 6,000 zinahitajika.
I need like 30,000 shillings.
Nilihitaji kama 30,000.
I also need to go and give.
Pia mimi nilihitaji kwenda ili nipate kutoa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So I was telling my wife, I need 30,000.
Nilikuwa naambia bibi yangu nahitaji 30,000.
By money, we didn't have that money.
Hiyo Jumatatu hatukuwa na hizo pesa.
But we are going.
Lakini tunaenda.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We are going.
Tunaenda.
Yes, we are.
Ndiyo tunaenda.
We told the bishop, Bishop, we are coming.
Nikaambia askofu, askofu tunakuja.
The one in Homa Bay, we are coming.
Nikaambia Homa Bay tunakuja.
The one in Nakuru, we are coming.
Wa yule Nakuru tunakuja.
And Mama said, yes, we are going.
Na Mapi akasema tunaenda.
Then you know what happened?
Je, unajua nini kilitokea?
On Sunday, a church member said, Pastor,
Jumapili mtu akasema, mchungaji,
I'll put for you some fuel when you're going.
nitakuwekea mafuta kidogo utakapokuwa naenda.
So I went home.
Nikaenda nyumbani.
Then on Sunday night, somebody sent me 10,000 shillings.
Na Jumapili usiku mtu akanitumia 10,000.
We are going.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the Wednesday when we were going,
Jumatano tulipokuwa tunaenda,
the church member sent me the 2,000 shillings.
tena mtu mwingine akanitumia 2,000.
Now we have 12.
Sasa tuko na 12.
Si tumejaza tano.
Sasa tumejaza hiyo full tank.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Then we got to Kisumu.
Tunaenda Kisumu.
Like Mami said, I was preaching in the morning session, 6 to 8 o'clock.
Mami vile alisema nilikuwa nahubiri asubuhi kila siku.
Every day. And then the 11 o'clock and the 2 o'clock session I was preaching in Homa Bay.
Na sasa saa 5 na saa 8 nilikuwa nahubiri Homa Bay.
So we were operating like that.
Tulikuwa tunatembea hivyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And then we preached.
Na sasa tukahubiri.
On Saturday, we finished.
Jumamosi tukamaliza.
Then somebody gave me 3,000 shillings.
Na mtu akanipea 3,000.
So you know we are coming back.
Sasa tunarudi.
Aha. Of course, that petrol we tuliweka hii tumemaliza.
Ndio. Amen.
Aha. Then we come to Nakuru on Sunday.
Na sasa tukakuja Nakuru Jumapili.
Then somebody sent me 20,000 shillings.
Mtu akanitumia 20,000.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I didn't beg or I didn't borrow.
Sikuomba ama sikukopa.
I took a position and stood there.
Nilichukua nafasi na nikasimama hapo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That we are going.
Tukuwa tunaenda na tukaenda na tukahubiri na tukarudi pia tukatoa.
And we went. And we preached. We came back. We also gave. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What am I saying?
Je, nasema nini?
Whatever God has promised requires that you take a position and stand on it.
Chochote chenye Mungu amekuahidi inahitaji kuchukua nafasi na usimame juu yake.
Because God is watching over his word to perform.
Kwa sababu Mungu anatazamia neno lake ili alitimize.
Whatever God has promised, what position have you taken?
Chochote chenye Mungu ameahidi. Je, umechukua nafasi gani?
What is your position?
Je, nafasi yako ni gani?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Whatever God planned for your life,
Chochote chenye Mungu amekupangia maisha yako, chenye Mungu amekusudia juu ya maisha yako, chenye mapenzi ya Mungu juu yako, je, nafasi yako ni gani?
whatever God purposed for your life, whatever God wills for your life, what is your position? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What is your position?
Nafasi yako ni gani?
What is it?
Je, nafasi yako ni gani?
Hallelujah.
Hallelujah.
What position have you taken?
Je, umechukua nafasi gani?
Hallelujah. Do you look at your marriage, what do you see?
Haleluya. Je, wewe ukitazamia ndoa yako unaona nini?
We are just trying.
Tunajaribu tu.
Tunakaa tu because of the children. Eh?
Tunakaa tu kwa sababu ya watoto.
What is your position?
Je, nafasi yako ni gani?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you look at your ministry,
Kama unatazamia huduma yako, je, nafasi yako ni gani?
what is your position? Is it just singing here?
Je, tu ni kuimba hapa ama kucheza hapa ni muziki?
Or playing music here? What is your position?
Je, nafasi yako ni gani?
Do you see yourself in the light of God's word?
Je, unajiona wewe mwenyewe katika mfano wa neno la Mungu?
What do you see?
Je, unaona nini?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do you see your family?
Je, unaona jamii yako?
Do you see your children in the light of God's word?
Je, unaona watoto wako katika maisha ya neno la Mungu?
That in them God has a righteous seed.
Kupitia kwake Mungu ako na mbegu ya haki.
That as for me and the children God has given to me,
Na mimi na watoto ambao Mungu amenipea
are for signs and wonders in Israel.
katika ishara na miujiza katika Israeli.
Do you see them?
Je, unaona?
As for me and my house, we will serve the Lord.
Mimi na nyumba yangu tutatumikia Mungu.
How do you see?
Je, unaona nini?
What is your position concerning them?
Nafasi yako ni gani kulingana na hiyo ahadi?
Oh yes. Because your position determines what you do.
Kwa sababu nafasi yako inajalisha kile chenye utafanya.
Oh yes, it determines what you do.
Ndio. Inajalisha utafanya nini.
What you do depends on the position that you have taken.
Chenye utafanya inajalishwa na kitu ya nafasi yenye umechukua.
Yes.
Ndio.
So this man took a negative position.
Hawa watu wakachukua ile nafasi ya kinyume, Caleb na Yoshua.
Caleb and Joshua took a positive position. For me, what really touched my heart
Kwangu chenye kiliguza moyo wangu,
was that they got according to the position they took.
walipata kutokana na ile nafasi ambayo walichukua.
Yeah, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So let us continue reading. The Bible says the position they took determined what they get.
Biblia inasema ile nafasi ambayo walichukua ilijalisha walipata nini.
So in chapter 14,
Katika mlango 14,
verse 23, read. The Bible says, God is saying, according to the position you have taken,
Biblia inasema, Mungu anasema kutokana na ile msimamo ambao umechukua, hautaingia katika hiyo nchi.
so they will not enter the land. They have walked on it for 40 days.
Wameitembelea juu yake kwa siku 40, waliingia ndani, walijaribu, lakini kwa sababu ya nafasi ambayo wamechukua hawataingia, hawataiona.
They entered it. They tasted of it. But because of the position they have taken, they shall not enter it. They will not even see it. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Can you imagine after testing, after walking on it, after seeing it, God says because of your position and you have reinforced it,
Je, wewe tafakari, baada ya kujaribu kuonja, kutembea juu yake, baada ya kuiona, kwa sababu tu ya msimamo wako na wewe mwenyewe umeisisitiza, hautaiona hiyo nchi tena, hautaingia.
you will not see the land. You won't enter it. God says that.
Mungu anasema hivyo.
He also says about them, verse 29, verse 34.
Na pia anasema pia kuwahusu, mstari wa 29 na mstari wa 34.
God says, your carcasses shall fall in the wilderness, and all that were numbered of you, according to your whole number, 20 years old and upward, which have murmured against me. Doubtless you shall not come into the land concerning which I swear to make you dwell therein, save Caleb the son of Jephunneh and Joshua the son of Nun. God is saying, according to your position now,
Mungu anasema kutokana na ule msimamo wako sasa hautaingia katika nchi na hutaiona,
you will not enter the land, you will not see it. And your carcasses will fall in the wilderness.
na mizoga yako itaanguka jangwani,
And all who are above 20 years old,
na wale wote wenye wako zaidi ya miaka 20 hawataingia.
they will not enter it. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They will all die in the wilderness.
Wakafa katika kile jangwa.
The Bible says, you shall not come into the land concerning which I swear to make you dwell in.
Biblia inasema hautaingia katika nchi niliyowapia wa baba zenu.
But Caleb and Joshua,
Lakini Caleb na Yoshua, tofauti yao ni gani?
what is different about them? The position they took.
Nafasi ambayo walichukua,
They were part of the 12.
walikuwa miongoni wa 12, lakini wakachukua msimamo wa nafasi tofauti na wakaisisitiza.
But they took a different position and reinforced it. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They took and reinforced it.
Walichukua na wakaisisitiza, na Mungu akaona, Mungu akawasikia, na Mungu akasema wewe umeshajibiwa.
And God saw it. God heard them. And God said, you are not entering. But Caleb and Joshua, they will enter the land.
Caleb na Yoshua wataingia katika nchi ile yenye umetembea juu yake, yenye umeona, yenye umeonja.
The one they have walked on. The one they have seen. The one they have tested. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They will live They will not die.
Wataishi, hawatakufa.
Oh, hallelujah.
Amen.
Their position made them live when others were dying.
Nafasi zao iliwafanya waishi wakati wengine walikuwa wanakufa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says they will live.
Biblia inasema wataishi, hawatakufa, wataingia katika nchi na wataimiliki.
They will not die. They will enter the land and possess it. The Bible says for Caleb and Joshua that finally, at the end of everything, Joshua became the next leader after Moses.
Biblia inasema kwa Kalebu na Yoshua, hatimaye baada ya kila kitu, Yoshua sasa akachukua uongozi kutoka kwa Musa.
And not only that, Caleb was given his personal inheritance.
Na si tu hiyo,
The Bible says they will settle in the land of promise.
Biblia inasema wakaimiliki ile nchi, wakaishi ndani yake.
Amen.
Amen.
They will settle in it.
Wataishi, watakaa katika hiyo nchi, wataimiliki, watairithi.
They will possess it. They will inherit it. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because of their position.
Kwa sababu ya nafasi yao.
That is how important our position is.
Hiyo ni umuhimu wa nafasi.
No matter what God has said, no matter what God has promised, your position matters a lot.
Hata nini Mungu amesema, chenye Mungu ameahidi, nafasi yako inajalisha sana.
Today, I want us to remind ourselves, what is our position?
Leo nataka tujikumbushe, je, nafasi yetu ni gani?
Amen.
Amen.
In every area of your life, what has God said?
Katika nafasi yote ya maisha yako, je, Mungu amenena nini?
What has God prepared for you?
Je, Mungu ameandaa nini?
What has He planned for you?
Je, amekupangia nini?
Because the Bible says, call upon me and I will answer you.
Sababu Biblia inasema niite na nitakujibu, nitakuonyesha mambo makuu ya ajabu yenye hujawahi sikia.
I will show you great and mighty things that you know nothing about. When you look at your life,
Wakati unatazamia maisha yako,
do you think this is all? This is all.
je, wewe unaona hii ni yote, hii ni yote?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you look at your life, do you think that is all?
Wakati unatazamia maisha yako, je, wewe unaona kama hiyo yote imetosha?
That is all? God says, call upon me and I will show you great and mighty things that you know nothing about.
Ni yote? Anasema niite, nitakuonyesha mambo makubwa ya ajabu ambayo hujawahi yajua.
Oh yes.
Ndio vitu ambavyo hakuna mtu wa jamii yako anajua.
Things that nobody in your family has imagined about. Nobody in your neighborhood, nobody in your place of work has imagined concerning you.
Kwa ujirani wako hakuna mtu katika mahali pako pa kazi yenye ameshawahi fikiria juu yake.
The Bible says, call upon me.
Na Mungu anasema niite, niite, niite na nitakujibu, nitakuonyesha mambo makuu ya ajabu ambayo hujui juu yake, vitu zaidi ya fikira zako.
Call upon me. Call upon me. And I will answer you. I will show you great and mighty things that you know nothing about. Oh, things beyond your imagination. For the Bible says, He is able to do exceeding abundantly above all we ask or think of.
Biblia inasema anaweza kufanya mambo ya tele kwa utele juu ya yote chenye yeye amefanya.
His ability is beyond our imagination.
Ya uwezo wake inazidi fikira zetu.
His ability is beyond our need.
Uwezo wake inazidi ya mahitaji yetu.
His ability.
Uwezo wake, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. His ability is beyond.
Uwezo wake inazidi.
So ask freely.
Sasa we omba kwa bure.
Ask without limit.
Wewe omba bila vizuizi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Ask without what? Limit.
Omba bila vizuizi.
Because he's able to do exceedingly, abundantly, above all we ask or imagine.
Anaweza fanya kwa utele zaidi ya tuwazavyo.
Take a position.
Wewe chukua nafasi.
Take a position.
Chukua nafasi.
And pray according to that position.
Na uombe kulingana na hiyo nafasi.
The man I'm named after, Oral Roberts.
Mtu mwenye nimeitwa jina lake Oral Roberts
He used to have a reading on his desk.
alikuwa ameandika kwa dawati lake maandishi,
Make no small plans here.
usiwahi fanya mipango midogo hapa.
Because when you are dealing with God,
Kwa sababu kama unafanya kazi na Mungu, wewe fanya vitu kama Mungu.
then do things like God. God like things.
Si kama vitu.
God size of things. We are locked up in ourselves.
Sisi tumefungwa katika gereza letu, lakini Mungu anataka kutoe hapo.
And God wants to get you out of that. These men have been slaves for 430 years.
Hawa watu wamekuwa utumwa kwa zaidi ya miaka 400 katika Misri.
In Egypt. They still have that mentality with them.
Pia wako na hizo fikra bado.
Delivered, yes, but the same mentality.
Wamekombolewa ndio, lakini na fikra sawia.
Redeemed, yes, but the same mentality.
Wamekombolewa ndio, lakini na fikra sawia.
Children of God, yes, but the same mentality.
Wana wa Mungu ndio, lakini fikra sawia.
They have the promises of God, yes, but the same mentality.
Wako na ahadi za Mungu ndio, lakini fikra sawia.
God is with them, yes, but the Same mentality.
Mungu ako pamoja nao ndio, lakini fikra sawia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That must change.
Hiyo lazima ibadilike, hiyo lazima ibadilike.
That must change. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Asking according to God's will
Kuomba kulingana na mapenzi ya Mungu ni kuomba ni kutokana na neno la Mungu.
is asking according to God's word. What he has said.
Je, anasema nini?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What he has said.
Je, amesema nini?
It may sound wild.
Inaweza kuwa ni kitu si mzuri.
It may sound crazy.
Inaweza onekana kuwa ni kitu cha kushangaza.
But as long as he has said it,
Lakini kama tu ameinena
that this family of the Israelites coming out of Egypt,
kuwa hii familia ya Israeli kutoka Misri hawana jeshi, hawana silaha,
they have no army, they have no weapons, and they are in the wilderness.
wako katika nyikani na jangwa, na Mungu anasema enda mchukue shamba.
But God says, go and take the land. Those people have been living there for years and years.
Hawa watu walikuwa wanaishi hapo kwa miaka na mikaka,
They are established in Canaan.
wamethibitisha Kanaani,
They are rulers and kings.
wako na viongozi wao na wafalme wao, wako na majeshi na silaha, lakini Mungu amesema enda umiliki nchi.
They have their armies and weapons. But God says, go and take the land. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now the problem is, with their Egyptian mentality,
Shida ni lakini hizo fikra za Misri,
how can they take the land of these people and establish?
je, watamiliki vipi hii nchi ambayo imethibitika?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That mentality.
Hiyo fikra, hiyo ndio sababu Biblia inasema
That's why the Bible says, and be transformed
nyinyi kuwa wishwa.
by the renewing of your mind. That's why the Bible says that your minds be renewed.
Hiyo ndio sababu Biblia inasema wacha fikra zenu zifanywe upya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
That you may have a position based on what God has said.
Ili kuwe na nafasi kutokana na kile chenye Mungu amesema, si chenye unajua ama chenye uko nacho ama wewe ni nani, lakini kutokana na kile chenye Mungu amesema.
Not what you know, or what you have, or who you are, but based on what God has said. The Bible says there was a time when the Philistines were fighting with the Israelites.
Biblia inasema ilikuwa wakati Wafilisti walikuwa wanapigana na Waisraeli, Sauli akiwa ndiye mfalme, alikuwa na jeshi, walikuwa na silaha.
Saul was the king. He had an army. They had weapons. And the Bible says there was a standoff
Na Biblia inasema kulikuwa na kule msimamo
so that the Philistines are on one side
ili Wafilisti wakuwe upande mwingine na pia Wafilisti pia upande mwingine, lakini hakuna mtu anapigana.
and the Israelites on the other side. But nobody is attacking. Then Goliath would come after lunch.
Goliathi angekuja baada ya chamcha akasema, nitumie mtu ili apate kupigana nami, nikimuua wewe utakuwa wafanyikazi wetu, kama ataniua sisi tutakuwa watumishi wako.
Say, send me a man that he may fight me. If I kill him, you'll be our servants. If he kills me, we'll be your servants. And when he speaks, the Bible says, Saul and his soldiers will tremble.
Wakati alikuwa anaongea, Biblia inasema Sauli na jeshi lake wangetetemeka.
These are soldiers.
Hawa ni wanajeshi, hawa pia ni watu wazima, hawa wamepitiwa mafunzo, hawa wako na bunduki.
These are adults. These are trained. These are weapons. Then comes David, a shepherd boy, not a soldier, a shepherd boy.
Lakini sasa inakuja Daudi, si mwanajeshi, yeye wa kuchunga kondoo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He has no weapons.
Hana bunduki, hana mafunzo ya kijeshi, hana uzoefu katika jeshi.
He has no training, military training. He has no experience, military experience. But when he comes and he hears Goliath, and he listens, and then he remembers something.
Lakini wakati anakuja na anasikia Goliathi na anasikiza, sasa akakumbuka kitu, akasema hawa ni Wafilisti, na huyo mtu mwenye anapiga kelele akiwa anatusi watoto wa Mungu,
He said, these are Philistines. And that man shouting and mocking the people of God, that man has no covenant with God.
hana ile agano na Mungu.
Therefore, we have advantage over him
Sasa sisi tuko na umuhimu juu yake, sababu sisi tuko na agano na Mungu.
because we have a covenant with our God. So David asked, he said, how much will they pay the one who kills this guy?
Daudi akauliza, je, wewe mtalipa nini yule mwenye ataua huyu Mfilisti?
I like that mindset.
Napenda hiyo fikra.
He has not fought yet, but he's asking for the price.
Hajapigana bado, lakini anauliza gharama.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And they told him, whoever kills this man, the king has said, we will marry the king's daughter.
Wakamwambia yeyote ataua huyu mtu, mfalme amesema atampea binti aoe.
State wedding.
Hiyo sasa katika harusi ya kifalme.
Amen.
Amen.
And his family will never pay tax in Israel.
Na familia yake haitalipa, haitatosha ushuru wowote.
David said, that is good for me and for my family.
Daudi akasema hiyo ni mzuri kwangu na familia yangu.
Then the Bible says, they took him to the king.
Na Biblia inasema wakamchukua kwa mfalme.
And the king asked him,
Mfalme akamuuliza,
what are you saying, young man?
Je, unasema nini kijana?
He said, I want to go and fight this man.
Nataka niende nipigane na huyu mzee.
He said, that man is a giant.
Huyo mtu ni jitu.
That man is experienced.
Ako na uzoefu.
That man has weapons.
Ako na bunduki ama silaha.
And then David said,
Na Daudi akasema,
when I was taking care of the flock,
wakati nilikuwa nalisha kundi langu, simba alikuja akachukua kondoo moja na nikaifuata na nikairarua na nikakomboa ile mwana kondoo.
a lion came and took one of the animals. And I went after it. And I tore it and delivered the lamb. Another time, when I was taking the care of the flock, a bear came and took one of the animals.
Wakati mwingine, wakati nilikuwa nalisha kondoo zangu, dubu ikakuja ikachukua mnyama wangu, pia nikaifuata na pia nikairarua nikachukua huyo mnyama.
I also went after it and tore it and took the animal. Then he said, the God.
Mungu,
You hear what David is talking about?
je, unasema usikie vitu?
He said, the God who delivered me from the lion and from the bear
Mungu mwenye alinikomboa kutokana na simba na dubu, na leo
will today put this uncircumcised Philistine into my hand.
ataleta huyu Mfilisti ambaye hajatahiriwa katika mikono yangu,
And I will kill him like the lion and the bear.
nitamuua kama vile niliua simba na dubu.
Then Saul said, okay.
Sauli akasema ndio.
You see, when you're desperate, you accept any offer.
Wakati hauna kitu cha kufanya ama hauna uwezo fulani, unakubali kila kitu.
So he gave David his armor.
Akampea jeshi lake.
Saul was the tallest in Israel.
Sauli alikuwa ndio mrefu sana katika Israeli.
So when David took the armor,
Wakati yeye alichukua silaha yake, hangetembea katika jeshi la Sauli.
he could not walk in Saul's armor. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says, David said, I cannot go in this.
Biblia inasema Daudi akasema siwezi enenda na hizi, sijazoea kwa hizi, wacha niende kwa mimi, kwa kile chenye nimezoea nacho, chenye mimi nilifanyia kazi katika jangwa, wakati nilikuwa nalisha na chunga kondoo, na lakini simba na kondoo, wacha niende hivyo.
I'm not used to them. Let me go in my own. The one I am used to. The one I proved in the wilderness. When I was taking care of the lion and the bear, he said, let me go that way. And he went.
Na akaenda.
So said, the Lord be with thee.
Sauli akasema Mungu awe pamoja nawe.
And the Bible says, when Goliath saw David,
Biblia inasema wakati Goliathi aliona Daudi akamtusi.
he mocked him. He said, who do you think?
Je, wewe unafikiria nini?
You think I'm a dog?
Je, wewe unafikiria mimi ni mbwa?
That you come to me with a stick?
Ukuje kwangu na kile ni kijiti, nitakupiga
He said, I will kill you and feed your body to the birds.
na mimi nikudilishe mwili wako kwa ndege.
Then David responded.
Na Daudi akajibu, pia akachukua nafasi.
He has taken a position that today Goliath must die.
Leo Goliathi lazima afe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He has taken a position.
Amechukua nafasi hiyo, ndio sababu ako hapa.
That is why he's here. And then he goes to meet Goliath.
Akaenda kukutana na Goliathi, anasisitiza msimamo wake.
He's reinforcing his position. Today Goliath must die.
Leo Goliathi lazima afe.
And the Bible says he responded to Goliath.
Na Biblia inasema akajibu Goliathi, akaambia Goliathi, unakuja kwangu na wewe ukiwa na mkuki na kisu na ile ngao, lakini nakuja kwako kwa jina la Mungu wa Israeli mwenye wewe umekejeli, na leo Mungu atakuweka mikononi mwangu na nitalisha mwili wako kwa ndege.
And he told Goliath, you come against me with a sword and a spear and a shield. But I come against you in the name of the Lord of Israel, whom you have defied. And today, the Lord will put you in my hand and I'll feed your body to the birds. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want you to understand, position is necessary.
Nataka ufahamu nafasi inahitajika ili Mungu atukuzwe.
For God to be glorified, position is necessary.
Nafasi lazima inahitajika ili kitu kishindwe.
For the enemy to be defeated, position must be taken.
Nafasi lazima ichukuliwe.
You have to make a position.
Lazima wewe uchukue nafasi yako, na uchukue na usimame juu yake, sio ubaki hapo na usibadilike.
You have to take it and stand on it. Oh yes, remain there. Don't change it. Stick with it.
Wewe simama hapo, kwa sababu Mungu hawezi badilika.
Because God never changes. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when you take God's position, you stick with it.
Wakati unachukua nafasi ya Mungu, unasimama hapo, unabaki hapo, unabaki hapo.
Just stick with it. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Just stick with it.
Wewe simama tu hapo, baki hapo.
The Bible says, God told Habakkuk
Biblia inasema Mungu anaambia Habakuki,
that this vision,
hii maono iandike chini, hata kama itakawia, wewe ingoje,
write it down. Even if it tarries, wait for it, because it will surely speak.
kwa sababu itakuja kunena kufanyika, haiwezi shindwa.
It will not fail. So when you take position of God,
Wakati umechukua nafasi ya Mungu, usibadilike, kwa sababu itakuja kutimia.
then you don't change, because it will come to pass. Today in this house, somebody is taking a position.
Leo katika hii nyumba, Mungu, mtu anachukua nafasi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Today in this service, somebody is taking a position.
Na leo katika hii ibada, Mungu anamtuma mtu anachukua nafasi na Mungu na Mungu na Mungu.
With God, with God, with God.
Somebody take a position.
Mtu anachukua nafasi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Goliath had gotten used.
Goliathi alikuwa amezoea.
He comes out and shouts.
Anakuja na anapiga kelele.
Everybody trembles.
Kila mtu anaogopa na anatetemeka.
That day, he got a surprise.
Hiyo siku alipata na kishindo.
After he shouted, somebody came.
Baada ya kupiga kelele, mtu alitokezea.
And not the person he expected.
Na unajua mtu mwenye alitarajia?
Not a soldier in Saul's army.
Si mwanajeshi. Katika jeshi la Sauli, si mwanajeshi na silaha kama Goliathi, si mwanajeshi akiwa na uzoefu kama Goliathi, si mwanajeshi akiwa na kiwango cha Goliathi, lakini mtu mwenye amechukua nafasi na amesimama kwa neno la Mungu, nilikuja kutimia.
Not a soldier with weapons like Goliath. Not a soldier with experience like Goliath. Not a soldier with the size of Goliath. But somebody who has taken a position and is standing on the word of God. And it came to pass. I want us to understand.
Nataka tufahamu, kila mtu achukue nafasi.
Hey, somebody is taking a position. In this service today, somebody is taking a position.
Na leo mtu anachukua nafasi na Mungu na Mungu.
With God, with God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Like Hannah did.
Kama vile Ana alifanya.
The Bible says, Hannah took a position.
Biblia inasema alichukua nafasi na
And then she said that to you.
akasema
She said, today, God, I have no child.
leo Mungu sina mtoto, lakini utakaponikumbuka na unipee mtoto kijana, nitakupea wewe.
But if you remember me and give me a man child, I'll give him to you. Praise the Lord. You can give me that God.
Bwana asifiwe.
She said to God, he said, I don't have a child.
Akasema kwa Mungu, sina mwana, lakini ukinipa mmoja nitakurudishia.
But if you give me one, I'll give him to you. She took a position of giving to God what she doesn't even have.
Akachukua nafasi chenye hata hana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And when she did that, the Bible says, God, when you take a position, you activate the promises of God.
Wakati alifanya hivyo, Biblia inasema amen. Wakati umechukua nafasi, lazima wewe uilete sasa ipate kufanya kazi.
When you take a position, you are activating the promises of God
Wakati unachukua nafasi, wewe sasa unaleta ahadi za Mungu zifanye kazi.
to come to pass in your life,
Kuifiri kuna zifanyike katika maisha yako.
to be done in your life, to be accomplished in your life.
Zifanyike katika maisha yako. Zipate kutimizwa katika maisha yako.
When you take a position, you are activating the promise of God.
Wakati unachukua nafasi, wewe unafanyisha sasa hizo ahadi zifanye kazi.
So the Bible says, take your position and stand still and see the salvation of God.
Biblia inasema chukua nafasi yako na usimame imara na uone wokovu wa Mungu.
And today, in the name of Jesus, as we pray this afternoon, take your position now in the name of Jesus.
Na leo kwa jina la Yesu Kristo, tunapoomba dhuhuri ya leo, chukua nafasi leo kwa jina la Yesu, kuhusu maisha yako, kuhusu huduma yako, kuhusu familia yako, kuhusu watoto wako, kuhusu ndoa yako, kuhusu biashara zako, kuhusu taaluma yako, chochote ambacho kiko, kuhusu afya yako, kuhusu masomo yako, chochote ambacho unacho, wewe chukua nafasi kulingana na neno la Mungu.
Whether concerning your life, concerning your ministry, concerning your family, concerning your children, concerning your marriage, concerning your business, concerning your career, whatever it is, concerning your health, concerning your education, whatever it is, take a position according to God's word. Take a position now.
Chukua nafasi leo, chukua nafasi leo kwa uwepo wa Mungu, ukisimama katika ahadi, ukisimama kwa neno la Mungu, kusimama katika wito wa Mungu, kusimama katika mipango ya Mungu.
Take a position now in the presence of God. Standing on the promises of God. Standing on the word of God. Standing on the will of God. Standing on the plan of God. You can take a position today and things turn around because your decision to take that stand is trusting in God.
Wewe chukua nafasi leo na vitu zibadilike, kwa sababu wewe maamuzi yako kuchukua hiyo nafasi ni kuamini Mungu.
The Bible says, commit your ways unto the Lord.
Biblia inasema
Give us son.
Mungu akampa mwana.
Amen. The Lord.
Bwana asifiwe.
David did not even have a sword.
Hata hakuwa na kisu, hapana.
No. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But he trusted God.
Lakini aliamini Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Today Goliath must die.
Leo Goliath lazima afe.
And the Bible says, when he took that position, God confirmed his word.
Biblia inasema walichukua nafasi. Mungu alihitimisha neno lake.
And Goliath died.
Goliath alikufa.
When David arrived, he now used Goliath's sword to cut Goliath's neck.
Na wakati Daudi alifika, alitumia kisu cha Goliath kukata kichwa chake.
Shall we rise up together?
Wacha tusimame kwa miguu zetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.